Familia tatu katika kaunti za Nakuru, Kirinyaga na Nyandarua zimewazika wapendwa wao waliouawa wakati wa maandamano ya Saba saba. Mmoja kati ya waliozikwa leo ni Harrison Mwangi ambaye mwili wake ulionekana kwenye kamera ukikokotwa na maafisa wa usalama eneo la Juja. Familia ya Mwangi imesisitiza itaendelea kutafuta haki huku wakihimiza maafisa wa usalama kuzingatia haki za kibinadamu wanapotekeleza majukumu yao, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Simanzi na majonzi nje ya makafani ya Kefugi Kutus, kaunti ya Kirinyaga. Jamaa na marafiki wa James Mureithi Kamoni wakitazama mwili wake kabla ya shughuli ya mazishi kuanza. Kamoni ni mmoja wa wale waliopigwa risasi wakati wa maandamano ya Saba saba eneo la Mbeere Kusini. Kutokana na majeraha aliyoyapata, Kamoni alipelekwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alikofariki tarehe 9 mwezi huu.
Bwanangu aliuawa na polisi siku ya Monday Saba saba akienda kazini kututafutia. Ndiye amekuwa breadwinner na hakuwa kwa maandamano, alikuwa amesimama mahali kwa duka akinunua vitu tu chache ndio aende kuelekea kazini, na pale akapatwa na risasi akashutiwa, hadi watu walishangaa kuona ameanguka sababu hadi hakuwa kwa ule umati.
Kabla ya siku hii, familia ilipitia masaibu mengine, kwani ililazimu IPOA na IMLU kuingilia kati kabla ya kupewa taarifa ya OB na polisi iliyoruhusu kufanyika kwa shughuli ya upasuaji.
Risasi hiyo iliyopigwa kutoka upande wa kushoto ikielekea ikaweza kuumiza ndani spinal cord na lungs, alafu ikatokelezea upande huu mwingine.
Huyo mtoto mimi nataka na haki yake. Bila aliwacha watoto wanne na alikuwa anawacha mtoto mmoja ako college, huyo mwingine ako 9 na bibi yake hana kazi.
Haya yakijiri Kirinyaga, kaunti ya Nakuru,
Justice itapatikana.
Majonzi yalitiririka katika mazishi ya Anthony Kariuki, kijana mwenye umri wa miaka 19 aliyeuawa wakati wa maandamano ya Saba saba mjini Naivasha.
Mimi imeniuma. Huyu mtoto nilikuwa na matarajio kubwa kwake, lakini imeniuma. Siwezi taka mzazi mwingine apitie penye nimepitia. Hii ni uchungu.
I still can't believe you are gone. It feels like a bad dream. One moment you are full of life, full of hope, and then, in the blink of an eye, you are taken from us too soon.
Tuweze kukemea maneno hayo na tuseme kazi ya serikali sio kuua. Kazi ya serikali ni kulinda maisha ya mwananchi.
Na katika kijiji cha Magutu, kaunti ya Nyandarua, familia ya Harrison Mwangi ambaye mwili wake ulionekana ukikokotwa barabarani na polisi Juja, alizikwa nyumbani kwake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Mbunge wa Naivasha Jane Kihara.